Anasema hivi, kwa mfano hapa hapa aya zikizungumza mara moja unamuona mtu anasinzia, lakini ingekuwa watu wanaangalia mchezo Simba na Yanga hapa, ingekuwa hakuna aliyelala hata mmoja. Kwa nini yanapokuja mambo ambayo saa nyingine ni ya kipuuzipuuzi, mtu hawezi kusinzia hata kidogo? Yanapokuja mambo ambayo ni serious, mara unajikuta unasinzia. Ni hivi mambo yale serious siku zote, na ndio tulichoumbiwa ni jihadi, na jihadi ni sharti kutumia juhudi. Juhudi ufikie jambo zuri. Hakuna jambo zuri linalopatikana kirahisi rahisi lolote lile duniani, lakini mambo ya kipuuzipuuzi yanapatikana kirahisi rahisi. Angalia, nitakupeni mfano hai kwenye hilo. Sasa hivi kuna watu wamekuwa ndio maarufu kweli, wanasema bora wewe uingie kwenye vichekesho tu, utapata watu wafuasi kibao, utakuwa una hela kibao, kuliko umetingwa na madigirii yako ya kusoma, unasoma hamna lolote, upati kitu. Soma una madigirii matatu, mimi kushinda pesa, mimi nachekesha watu tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanataka kuhamasisha watu vijana baadaye wasisome. Hivi ni kweli watu wasiposoma tukawa hatuna wasomi hapa nchini, siku za usoni kutakuwa kuna nchi tena hapa, eh? Yaani watu wao ni wachekeshaji tu hapa nchini kwa sababu watapata pesa. Kutakuwa kuna nchi tena hapa? Kuna madini zinataka kuchimbwa, kuna maji yanataka kushughulikiwa, kuna hiki, kuna hiki, vyote havifanyiki, watu ni wachekeshaji. Sio kweli. Ni lazima wapatikane watu waone ule ni upuuzi ule, lakini lazima tuwe serious, tuminyane, tuwe na juhudi kweli. Siku za usoni ule uzuri wetu utaonekana tu, lazima utaonekana. Haya ni mambo ya kupita tu. Umepata pesa leo, kwani watu wangapi wanapata pesa alafu baadaye kuzipoteza vile vile? Easy come easy go. Kirahisi imekuja alafu kirahisi pia imeondoka vile vile. Ameimba mara moja amepata mipesa kibao, alafu amekwenda kuichezea mara moja ameimaliza vile vile. Lakini wasomi waliominyana kikweli kweli, pesa zao wakazipata kwa mahesabu kamili, haziondoki ovyo ovyo namna hiyo, sawa sawa. Kwa hiyo mambo yale ya kimungu pia ni jihadu nafsi, unapigana nayo na nafsi ilivyo. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi kimaumbile inaamrisha mabaya, sharti uifanyie jihadi. Na shetani hupamba kwenye yale mambo ambayo sio serious, yale sio ya kweli kweli, reality sio reality yale, huwa shetani anapamba pamba mpaka unaona kitu kina mvuto mvuto. La uzayinanna lahum fil ardh, shetani anasema nitawapambia. Kwa hiyo kunaonekana mapambo mapambo hivi, kwa hiyo anavuta hivi, lakini yale mambo ya kikweli kweli yale ni sharti utumize akili. Akili inachoka, unaumiza akili mpaka inachoka, uchukue kitu cha kweli, unakipata japo kidogo, baadaye umesinzia, umechoka kweli, umesinzia. Na unapochoka kweli unahitaji kupumzika ili uendelee tena, lakini haya hivi hivi tu haya, hata umechoka uko pale pale, umechoka tu, unapiga miayo, lakini bado upo tu, umekaza macho tu, umepambiwa hivyo. Mambo yote ya ovyo ovyo shetani anapamba, na nafsi ilivyo inaamrisha mabaya, ndio tabia yake. Imeeleweka? Naam.